Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Tuko njiani kuelekea katika eneo la Ukunda kwa minajili ya kuwatembelea mayatima na kuwaliwaza kupitia sadaka na kupitia maneno mazuri kutoka kwa babu yetu kama mnavyomuona. Na ni lazima safari kama hizi ziwe mara kwa mara kuwatembelea mayatima, na si mayatima tu bali vijana wote kwa jumla. Ni kama tunavyosema kila siku ya kwamba mawimbi ni makubwa na ni mingi, mawimbi mabaya ambayo yamewaelekea watoto wetu, na changamoto ni nyingi ambazo kwamba wanazopata watoto wetu kiasi ya kwamba mpaka wakawa ni wenye kuacha dini na kuingia katika mambo maovu mbalimbali. Kwa hivyo safari kama hizi za kutembelea vijana wa bilakhasi wale vijana ambao wameonekana labda wametoka kwenye mwelekeo, ni vizuri sana tuwafuate vijana kama hawa, wala tusiwaongojee tu waje misikitini au waje katika madrasa, kwa sababu hao vijana ambao wamekosa mwelekeo mara nyingi hatuwapati madrasa wala hatuwapati misikitini. Jazakumullah khair kwa dua zenu. Mwenyezi Mungu atufikishe salama salimin na tufanikiwe katika safari yetu kama hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ikafika wakati baba na mama wakawa divorced, wakaachana baba na mama. Kijana kwa bahati nzuri akapata ankali yake, akamchukua kumlea yule kijana.
Mimi nimepata faida nyingi sana, yani nyingi. Mimi pia nilikuwa na hayo mawazo hayo, lakini sasa hii nitatoa na nitabadilika kuanzia sasa. Na pia kila kisa kimenisikitisha sana, kwa sababu mimi pia nilipitia. Kimenisikitisha sana, ni nashukuru babu. Babu, tunakushukuru sana. Kuanzia leo nitatupa hayo mawazo hayo, kwanza sitaki hata kuwakumbuka tena. Asante babu, mimi nimepata faida sana. Mungu ndo atakaye kulipa.